Habari mpenzi mtazamaji wa TZW TV, karibu kwenye habari ambapo mbunge wa Kigamboni Dr. Faustine Ndugulile ameshinda nafasi ya mkurugenzi wa Shirika la Afya Duniani WHO ukanda wa Afrika. Katika kinyang'anyiro hicho, wagombea wengine waliokuwa wanashindana naye ni pamoja na Dr. Boureima Hama Sambo wa Niger, Dr. N'da Konan Michel Yao wa Cote d'Ivoire, Dr. Ibrahima Soc'e Fall wa Senegal na Dr. Richard Mihigo wa Rwanda. Dr. Ndugulile amepata ushindi huo jana Jumanne Agosti 27, 2024 baada ya nchi 19 kupiga kura Tanzania katika mzunguko wa kwanza, 12 wakiipigia Senegal, 7 wakipigia na Niger na nchi 7 zikiipigia Rwanda. Matokeo hayo yametolewa usiku wa jana Jumanne Agosti 27 katika mkutano wa afya wa 74 wa Shirika la Afya Duniani WHO unaoendelea Brazzaville nchini Kongo. Mzunguko huo wa pili wa kuondoa mgombea mmoja, mgombea kutoka Niger alipigiwa kura 22 na za kuondolewa, Rwanda kura 20 na abstain alipigiwa kura 3. Katika matokeo ya jumla ya mzunguko wa pili, Dr. Ndugulile alipata kura 25, Senegal kura 4, Senegal kura 14 na Niger kura 6. Dr. Ndugulile ambaye ni mwanateknolojia, mtunga sera, mwanasiasa na mwakilishi wa wananchi, aliwakilisha nchi baada ya kuteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan kuwania kinyang'anyiro hicho. Kura hizo zimepigwa na mawaziri wa afya kutoka kanda ya Afrika walioanza mkutano huo juzi baada ya kufunguliwa na Rais wa Kongo Denis Sassou Nguesso. Hii ni TZW TV.
Thank you. I will. Congratulations.
Thank you, merci.
Félicitations.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Voilà, je salue.